Mbunge Kwezi ametoa ahadi hiyo kwenye mahafali ya kuaga kidato cha nne iliyofanyika shuleni hapo, akisema ataendelea kuunga mkono juhudi na nguvu za wananchi kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Ameahidi milioni 15 kuzipeleka katika kata ya Kazaroho, ambapo milioni 5 zitaelekezwa kwenye ujenzi wa jiko kama anavyoeleza.
Na mimi nimepata hoja nyingi sana. Hizo hoja zilikuwa zinahusu kwenye jiko tulikokwenda. Lile jiko lazima tulimalize. Haiwezekani wakati wa mvua inakuja watu wadogo zetu mvua inyeshe ikute chakula kiko wazi. Na mimi Mheshimiwa Diwani nataka niwahakikishie, Imara Mihayo tulikuwa hatujawapa, lakini nilikuwa nimepanga tukupe Imara Mihayo milioni 10. Badala yake mimi nitakupatia milioni 15. Banana linakamilika. Ni darasa, ni jiko, ni jiko hilo la hela milioni 15 ya kwangu itakuja mwezi huu wa 11.
Awali mkuu wa shule ya sekondari Kazaroho Teresia Soteli amesema ujenzi huo wa jiko na stoo ni nguvu za wananchi na wanafunzi, ambapo hadi sasa umefikia usawa wa lenta.
Wanafunzi wamefyatua tofali na shughuli zingine ndogo ndogo, kuleta maji, mchanga. Wazazi wa wanafunzi wametuchangia kila mzazi shilingi 2,000 2,000. Kwa kuisha, kwa sababu ni nguvu yetu kidogo kidogo, tulipiga kama milioni 12, lakini sasa mpaka tumeshafika hapa tumepunguza karibia milioni 3. Manake huko juu tumebakiza kupiga paa, manake tuna uhitaji wa bati, mbao na simenti bado itahitajika.
Mimi niwaombe ndugu zangu, kuna neno moja ametuachia sisi huku, Kwezi ni mtoto nyumbani. Hebu tuulizane, kabla ya Kwezi hajawa mbunge, bado sijasikia sauti, alikuwa hadi Kazaroho? Niwaombe sana, tushikamane naye ili tufike kule tunako.